Info Channel. Subscribe now.
Yeah, so leo tulikuwa kama like tulikuwa tunaongelea juu ya afya ya akili, mental health, na umuhimu wa afya ya akili kuondoa unyanyapaa inayohusanika na afya ya akili. Na nilikuwa siko peke yangu kama mtu ambaye anaongea, lakini pia tulikuwa na vijana mbalimbali ambao pia ni masaikolojia, ma experts wamesoma kabisa jinsi how to deal with afya ya akili, na pia we were joined na Auntie Sadaka ambao ni a big psychologist katika nchi yetu. I'm very thankful and honored to have had her as well. Alikuja pia kuongea na vijana cause waga Teen Talks ni kwa ajili ya vijana, yani ni for vijana by vijana, yani sisi kama vijana wenyewe tunakutana, lakini this time tuliweza kupata pia hekima kutoka mtu mkubwa ambayo they know and they can teach us as well, na it was very nice. Kuna vijana wengi walifunguka, tukaongea juu ya different things ambayo that we face. Kuna watu wengi ambao wanapitia machangamoto kiafya ya akili, lakini wanaogopa kuongea, like hawajui wanawaambiaje wazazi, hawajui wanaenda wapi, let's say, lakini tumeweza kujua kupata knowledge ya kufanya nini ukiwa una like how to manage your own emotions and all of that. Yeah.
Wamesemaje baada ya kumalizika hii mazungumzo?
Mengi walisema kwamba sasa walikuwa wanaogopa, lakini sasa hivi wanajua kwamba yani kama unapitia changamoto ni sawa, kila mtu anapitia changamoto na yani mtu asiogope kuongea na mzazi au kuongea na marafiki kuhusu vitu wanavyopitia, kwa sababu usipoongea inakuwa it's worse, it gets worse, hali inakuwa mbaya zaidi. Lazima wewe kwanza ujijue, because we spoke about emotional intelligence, ujijue how I'm feeling, and alafu uweze kuongea pia na mtu mwingine, kwa sababu the thing with mental health is that sio kama tuliongea kule ndani kwamba afya ya akili sio kama afya ya mwilini. Ukienda hospitali, Auntie Sadaka alikuwa anasema ukienda hospitali ni easy daktari kuangalia ni nini kwenye mwili, lakini kitu ambayo inakusumbua kwenye afya, kwenye akili yako ni ngumu zaidi to treat. Na watu wengi hawafikiri kwamba matatizo ya afya ya akili, mental illnesses, are real illnesses. Wanaona kama tu ni poa, lakini sometimes they do need real treatment because mtu kijana asipopata msaada anachohitaji kuhusu afya yake ya akili, anaweza hata kujiua, they can commit suicide, it gets worse and that should never be the case. So yeah.
What's your next move?
So the next move tulichofanya ni kwamba Auntie Sadaka kwanza alisema mtu yoyote ambaye amekuja ambaye anaona anahitaji kumwona as a psychologist wanaweza kwenda kwake free of charge, lakini pia tumekuwa sponsored na Safe Space Africa ambayo ni naweza kusema clinic inatoa treatment na msaada kuhusu afya ya akili. Wametoa vouchers kwa kila mtu aweze kwenda kupata matibabu yoyote, kama wana msongamano ya mawazo, kama wana stress, anxiety, kwenda pale kuongea nao na kupata therapy kama wanahitaji hiyo msaada.
Vipi kuhusiana na kupeleka Teen Talk nje ya nchi? Maana tuliambiwa kwamba mliwahi kufanya hivyo, lakini hapo kati corona ikaingilia, so tegemea kitu kama hiko mwakani, labda nchi gani sasa?
Ndio. Yes, tumeshawahi kufanya katika nchi mbili East Africa. Na lakini obviously kwa sababu ya corona hatukuweza kufanya at all this year, lakini I'm praying and hoping kwamba tutaweza kufanya all over East Africa, pia kwenda Afrika Kusini pia na hiyo plan, na really wherever God takes us, wherever God wants Teen Talks to go, I pray it goes.
Una la kuambia washiriki wa leo labda?
Washiriki wa leo. Yes, ningependa kwanza kushukuru kila mtu ambaye amekuja, kwa sababu mtu kuja tu kwa Teen Talks leo kuhudhuria na wanajua kwamba tunaongea kuhusu afya ya akili inaonyesha kwamba they understand umuhimu wa afya ya akili, wameona umuhimu ya to be able to speak about it and have that conversation. Lakini pia kila mtu ambaye wameweza kusponsor Teen Talks hii, nashukuru pia sana because it shows that they believe in the vision. Yeah. Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.